Ni exclusive interview, mimi ni Idi Mumba, ya taarifa ya kijana aliyejirusha kutoka ghorofa ya tatu jengo la Rock City Mall Mwanza, ambaye pia anadaiwa kuwa ni muhitimu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Licha ya kusambaa kwa taarifa kuwa ni mkazi wa Kiloleli wilayani Ilemela mkoani Mwanza, Global TV imefanya jitihada za kutafuta ukweli kuhusu makazi yake, na hapa mwenyekiti wa mtaa wa Kiloleli A anathibitisha.
Jina naitwa Edjan Rutahiwa, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kiloleli A, kata Ibungilo.
Mwenyekiti, hizi taarifa za huyu mwanafunzi wa anayesadikika kuwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam ambaye alijiangusha siku ya Ijumaa pale Rock City Mall zikoje?
Ndio.
Kwa sababu taarifa zinasema ni mwenyeji wa huku.
Ni kweli hata sisi tumesikia taarifa hizo kupitia vyombo vya habari pamoja na mitandao, lakini kwa upande wa kwamba ni mkazi wa mtaa wangu wa Kiloleli au mitaa mingine ya Kiloleli jirani, tumejaribu kufuatilia, lakini halina uhakika na hilo. Yaani ni si kweli, kwa sababu sisi huwa tuna utaratibu. Kwa mfano kama mtaani kwangu unapokuwa umetokea msiba, huwa ninapewa taarifa kama mwenyekiti, alafu naijulisha kamati yangu ya maafa kwa maana ya kusimamia msiba ule kwa taratibu zetu za zengo za mtaa mzima. Lakini kwenye mtaa wangu hakuna taarifa kama hiyo. Lakini tumekwenda mbali zaidi, nimejaribu kuwapigia hata wenyeviti wenzangu, kwa sababu mtaa wangu unaitwa Kiloleli A, lakini pia kuna Kiloleli B iko kati ya Nyansaka, na yeye pia mwenyekiti anasema hana taarifa hiyo, na yeye anasikia. Nimempigia mwenyekiti wa Chamwenda ambaye yeye pia ni kati ya Nyansaka, inaitwa Kiloleli Chamwenda, na yeye hana taarifa. Lakini pia kuna Kiloleli B ya kati ya Ibungilo, na wao pia hawana taarifa. Kwa hiyo niseme kwamba taarifa hii sio sahihi. Ni kweli mtu amejirusha, lakini kati ya mitaa ambayo inaitwa Kiloleli si mkazi wa huku. Na kama atakuwa ni mkazi wa huku basi sijui amefanyaje, hatuna taarifa yoyote. Lakini kusema kweli nimefuatilia katika viongozi wenzangu wote, hakuna mtu mwenye taarifa kama hii. Japo tunasikia kwamba kuna mtu amejirusha na tunaona kwenye mitandao, lakini si mitaani hiyo, si kwenye mitaa hiyo.
Labda kwa taarifa hizi ambazo zinasambaa kwamba ni Kiloleli, ni Kiloleli, wewe kama mwenyekiti unatoa wito gani kwa jamii ili kuhakikisha kwamba huyo mtu anapata ndugu zake na wanaweza kumstiri kama watu wengine?
Ndio. Mimi kwanza niombe kwamba kama hii taarifa itakuwa ni Kiloleli kati ya mitaa hiyo niliyoitaja, basi tupate taarifa kama viongozi, kwa sababu ninaamini nyinyi mmezunguka sana kutafuta taarifa hizi, lakini hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo kama kuna watu wanajua kwamba ni ndugu yao, basi ni vyema wakatupa taarifa na sisi kama viongozi tujue, ili tuweze kusaidia kutoa taarifa iliyo sahihi. Kama wapo ambao ni ndugu zake wajitokeze waseme kwamba ni ndugu zake, basi tuweze kufuata taratibu nyingine za kizengo. Ndio.
Okay, labda wewe kama mwenyekiti unatoa wito gani kwa ndugu, jamaa na marafiki kwa kila ambacho kimemtokea huyo?
Kilichotokea kusema kweli si kizuri, ni jambo ambalo si zuri. La kwanza linasikitisha kwa sababu tunasikia yule mtu ambaye alikuwa na elimu hajaanza hata kutumia elimu yake kwa faida ya jamii nyingine iliyomzunguka, mwisho wa siku basi ametokea kujirusha. Mimi niseme tu ni jambo ambalo si jema, tusiwe na maamuzi ya haraka. Hatujui kilichomsibu ni nini, lakini kusema kweli ni jambo ambalo linasikitisha. Tunaumia kama wananchi, tunaumia kumpoteza msomi kama huyu ambaye labda angekuwa ni msaada wa taifa letu kwa baadaye. Lakini pia ni si kwamba hata kama angekuwa sio msomi, si vema kufanya vitu kama hivi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.